Siku ya leo Aprili 26 kutokea BASATA, yani Baraza la Sanaa la Taifa, Katibu Mkuu Dr. Mapana amezungumza na waandishi wa habari, na hii yote ni kuelekea katika usiku wa utoaji wa tuzo za muziki Tanzania, yani TMA 2022, ambapo itakuwa ni kilele cha mchakato wa takriban miezi mitatu uliohusisha mfumo wa kupokea maombi ya kazi za muziki, kuchakata ubora wa kazi za muziki, wananchi na majaji kupiga kura za siri na hatimaye kupata mwanamuziki mahiri watakaokabidhiwa tuzo zao katika ukumbi wa The Superdome ambao uko Masaki jijini Dar es Salaam, ambayo itakuwa ni tarehe 29 ya mwaka 2023. Tumsikilize hapa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, Dr. Mapana akizungumza na kuelezea zaidi kuhusiana na kilele cha tuzo hizi.
Kwanza tuanze tumshukuru Mungu anaendelea kututunza, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuliongoza taifa hili vizuri kabisa. Lakini sisi kama baraza pia tunawashukuru sana viongozi wa wizara. Tunamshukuru sana Balozi Dr. Pindi Chana, waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo, na katibu mkuu wake Saidi Yakubu, kwamba wanaendelea kuiongoza wizara hii vyema kabisa na tunaupiga mwingi. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, kupitia ninyi, lakini kuongea na Watanzania, kama mnavyofahamu, mchakato wa tuzo huwa ni mchakato mrefu. Kuwatafuta washindi katika tuzo za muziki huwa mchakato wa muda mrefu. Ukiangalia tulianza kwenye kuandaa muongozo. Muongozo tuliuandaa huu ambao ulikuwa na kamati ya watu 9 manguli waliandaa mwongozo huu ambao unachakata kwa kina vipengele vikoje, vitakuwa vingapi, sifa za kila kipengele, anayetakiwa kuwania ni nani. Kwa tulimaliza ule mchakato wa kuandaa mwongozo tukaupata, na baada ya hapo tukaingia rasmi kwenye kitu tunaita uzinduzi wa tuzo. Uzinduzi huu tuliufanya tarehe 14 pale warehouse, mwezi wa pili ilikuwa pale warehouse Masaki. Tulitangaza rasmi vile vipengele na kutangaza rasmi kwamba sasa mchakato wa wasanii wetu kuanza kujisajili kwa ajili ya kuomba kuwania tuzo hizi tuliufanya ile tarehe 14 mwezi wa pili. Na baada ya hapo, kama mfumo wetu wa TMA ulivyo, kwamba ili uweze kuingia kwenye nominee ni lazima wewe mwenyewe kama msanii uombe kushiriki. Kwa hiyo huu ndio mfumo ambao tunauendeshea kuanzia mwaka jana tumefanya na mwaka huu tumefanya. Kwa hiyo kama mnavyojua wasanii wengi waliomba. Tulisema kwamba ilikuwa ni zaidi ya mwaka jana. Mwaka jana wasanii kazi ziliwasilishwa 1700, 1300, mwaka huu zilikwenda zaidi ya 1800. Kwa kazi zilikuwa nyingi. Na baada ya hapo hatua ilifuata ilikuwa ni screening. Screening ilikuwa inaangalia mambo ya technical issues, kwamba mtu hajaandika jina au wimbo huu ni wa mwaka juzi, au wimbo ni wa nini, uondoa hivi na hivi. Kwa hiyo tulikuwa na hiyo screening committee. Ilivyomaliza tukaingia kwenye academy. Academy nayo ikakaa, ambayo sasa ikaja ikatoa nominees. Na nominees mwaka huu kwa mara ya kwanza katika historia ya TMA, majina ya kuwatangaza nominee walioingia ilifanyika Dodoma makao makuu. Na mgeni rasmi pale alikuwa ni waziri wetu Balozi Dr. Pindi Chana. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba TMA sasa inaanza kupeleka matukio pia na mikoani. Kwa hiyo usishangae kwamba mwakani unaambiwa bwana tuzo mwaka huu sasa zitaendeshwa Dodoma au zitaendeshwa Mwanza au zitaendeshwa wapi, lakini lengo sasa ni kuendelea kuwashirikisha Watanzania kama tuzo hizi ni tuzo zao. Kwa hiyo nominees wafanya, watu walianza kupiga kura. Maendeleo ya kupiga kura, siku moja tulifanya press hapa, watu wamepiga kura, maendeleo ni mazuri mno, mwamko ni mkubwa, watu wanapiga kura. Lakini kipekee ni wapongeze wale wanaowania tuzo, wanasema mwanamuziki bora chipukizi wa kike na wa kiume. Kwa kweli vijana pale ndio wanaongoza mpaka sasa hivi, kura zao ziko juu sana. Yani sasa hivi tunavyozungumza data zao zinaonyesha wako zaidi ya 4,000 wamepiga kura. Lakini wanaofuatia ni Bongo Flava. Bongo Flava upande wa kiume, na kwenye mchuano ni mkali, kula ni nyingi zinapigwa. Kwa hiyo yote hii inaonyesha ni namna gani mwamko ulivyo. Lakini pia tunapozungumza sasa hivi majaji wako kambini. Leo wanaingia siku ya 4, nao wanachakata. Kumbuka kwamba ili apatikanike mshindi Katika tuzo hizi kura 40, asilimia 40 inatoka kwenye kura za wananchi na asilimia 60 inatoka kwenye kura za majaji. Kwa majaji nao wako kambini, nao wanafanya mijadala mikali, lakini nao pia watatuletea kwamba sasa washindi tukikusanya, tukiunganisha pana kura za wananchi, kura za majaji, basi siku ya tarehe 29 ndipo wote hawa watakao kuwa wameshinda tuzo zao ndipo tutakapo watangaza. Sasa siku ya tukio sasa, siku ya tukio lenyewe kama nilivyosema ni tarehe 29 ya mwezi wa 4 2023 na itakuwa ni siku ya Jumamosi. Ratiba yetu inaonyesha kwa ujumla kwamba tukio linaanza na red carpet ambayo inaanza saa 11. Kwa hiyo red carpet inaanza saa 11. Kutakuwa na wasanii mbalimbali, watu mbalimbali maarufu unaowajua hapa mjini katika tasnia yetu ya sanaa, watakuwepo. Kwa hiyo red carpet inakwenda mpaka saa 1. Na saa 1 kamili ratiba yetu inaanza. Ndio mgeni wetu rasmi atakuwa ameshaingia, ambaye mgeni wetu rasmi ni Balozi Daktari Pindi Hazara Chana, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ndio atakuwa kwa mgeni rasmi siku hiyo ya tarehe 29 ya mwezi wa 4 2023. Kwa hiyo sasa akishaingia mgeni rasmi mle ndani, kuna vitu vizuri vitakuwa vinaendelea. Kutakuwa na burudani, tuzo, burudani, tuzo. Vipengele ambavyo vitatolewa siku hiyo tuzo ni vipengele 52. Maana yake watu 52 wataondoka na tuzo siku hiyo. Na tuzo zetu za mwaka huu ni tuzo mpya kabisa, ambazo zimetengenezwa kwa thamani kubwa, na msanii akiipata ile tuzo atajivunia kama kweli hii tuzo nimeheshimishwa. Kwa hilo ni jambo ambalo wote tunalisubiri kwa hamu sana. Kwa hiyo baada ya tuzo kwamba zimeshaisha, na tunataka mwaka huu tunakwenda kuanzia saa 11 ile tunakwenda mpaka saa 5:30. Tunamaliza mapema kwa sababu baada ya saa 5:30 shughuli imeisha. Wale washindi wote sasa watakao kuwa wamepata tuzo, tutakuwa na kitu kinaitwa after party. Na after party hii sasa itafanyika pale Element Club. Lengo ni kusherehekea na watu wanamuziki wetu watakao kuwa wamepata tuzo. Kwa hiyo usiku tunashirikiana Baraza la Sanaa la Taifa na Element kwamba tuna hosti, tunakuwa pale. Na mle ndani wote ambao wameshinda wataingia pale, lakini pia sio wao tu, wataruhusiwa kuingia pia na watu wengine. Kwa hiyo mwenzetu wa Element atatupa zaidi katika hilo. Lakini mchakato mzima na tukio zima tunategemea kuwa na audience, yani watazamaji wanaotegemewa kuwepo siku hiyo kwenye uzinduzi wa tuzo wako 1500. So hizi hauwezi kuwa perfect 100%. Ushanifahamu? Kwa hiyo kuna makosa in any way yanaweza yakapenya. Lakini swala la Dully nadhani lile tulilitolea ufafanuzi Baraza la Sanaa la Taifa vizuri tu kwamba kwa sababu ilikuwa ni kwamba tuzo hizi unaomba mwenyewe. Na yeye pia na kampuni, yeye aliombewa na kampuni, na kampuni nayo ili apologize kwamba bwana tulimuombea, lakini kampuni ilisema kwamba alikubali tukamuombea. Unaona? Sasa yeye akafikiri kwamba ameshakuwa wa zamani, kumbe haya mambo ni ya sanaa, watu wanampenda. Kwa hiyo akajikuta kwamba bwana Dully ameingia na nyimbo na nyimbo inampenda. Kwa hiyo mimi nilifikiri alitakuwa awe so proud kwamba bado kumbe yuko kwenye game. Na ukiona wewe umeshakuwa wa zamani lakini bado uko kwenye game na unapita na unakwenda, lakini si ametoa kazi? Ndio ametoa kazi na kazi yake, na ndio maana tunasema tuzo za muziki TMA ni tuzo za umahiri na sio umaarufu tu. Kwa unaweza ukatoa nyimbo yako moja ukatoboa, who knows, umenielewa? Kwa hiyo kwa vitu kama vile viko vile. Kwa hiyo swala la Dully nadhani tulilitolea ufafanuzi vizuri. Na yupo haujamuona kuendelea kwamba yeye asema tu lakini bwana umejipendekeza, kula zimepigwa na watu wamempigia kula na waendelea kumpigia kula. Kwa hiyo siku hiyo tutaona matokeo ni yapi. Lakini kama tunavyojua kwamba sanaa ina mawanda mapana. Na tunazungumzia swala la mmomonyoko wa maadili pia ni dhana pana. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa nadhani anafahamu sasa hivi habari iliyoko mjini. Tunaposema mmomonyoko wa maadili watu wanajua ni maana yake nini. Kwa hiyo hilo ni tahadhari, na ndiyo maana kipengele kimoja muhimu sana ambacho nilikuwa sijakitaja kwamba kesho tarehe 28 tutakuwa na semina ya washiriki wote, nominees wote ambao tunafanyia pale Superdome saa 5 asubuhi kesho.
Wengine wako 30 wametoka mikoani, wote wanakuja. Na lengo letu kubwa pia ni swala zima la maadili, kwamba sisi ni wasanii, hatuhitaji msanii anakwenda pale kuchukua tuzo basi anajua mwenyewe anavyotaka, unavaa vipi, lugha yako unayokwenda kutumia, vyote kama hivyo. Kama wasanii pia sisi ni kioo cha jamii, lakini pia hatuhitaji kuondoa pia dhana nzima kwamba ili mtu aweze kuburudika vizuri basi afurahie pia hata muonekano wako. Kwa swala la maadili tunalisimamia na tutalitoa, na kama Baraza la Sanaa Taifa na hata kikanuni tunaendelea kusisitiza kwamba wasanii wetu wazingatie sana swala la maadili. Mwaka huu tuna tuzo za aina tatu. Tuzo ya kwanza tunasema hii ni tuzo maalum. Hii inatolewa kwa viongozi wetu wa kisiasa na ambao sio wa kisiasa, ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika kuchangia maendeleo ya muziki nchini Tanzania. Kwa hiyo tuzo maalum itakuwa ni tuzo moja tu ambayo itatolewa siku hiyo, na yenyewe pia inapita kwenye mchakato, utafiti, amefanya nini, alifanya nini, ametendea nini, ametendea nini. Kwa hiyo hiyo nayo tutaitoa kama tuzo maalum. Kwa hiyo la pili, tuna tuzo, tunasema hizi tuzo za heshima. Tuzo za heshima hizi huwa zinatolewa either kwa msanii au kwa taasisi ambayo sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa kwa tafiti yetu tunaona kwamba hawa wameleta mchango mkubwa sana katika jamii. Lakini mwaka huu hizo tuzo za heshima zitatolewa kwenye taasisi zetu. Sasa taasisi zinazojishughulisha, kuna NGOs, kuna kampuni, kuna taasisi za serikali, kuna hivi. Kwa hiyo tumechakata kwamba awamu hizi tuzo zitakwenda kwenye taasisi ambazo zimekuwa na mchango mkubwa katika kuendelea kuleta mageuzi na mapinduzi chanya katika sekta yetu ya muziki nchini Tanzania. Lakini pia ndo tuzo za tatu sasa ndo hizi tuzo ambazo wasanii wetu wanawania, ambao nimetoka kuelezea mchakato mzima ulivyokuwa. Lakini kipekee kabisa tena katika tuzo hii sasa tutakuwa na utoaji wa vyeti maalum. Sasa hivi vyeti maalum pia vitakwenda kwa wasanii ambao wamekuwa wakongwe kwenye tasnia, wameleta mchango mkubwa katika kila musical genre. Tunaangalia kwenye taarab, tutaangalia kwenye muziki wa dance, tutaangalia kwenye muziki wa injili, tutaangalia kwenye muziki wa kizazi kipya, tutaangalia kwenye hip hop. Lakini kote huko tunasema tuna watu ambao katika tuzo hizi pia ni muhimu watajwe na kupewa vyeti maalum kwamba hawa pia wamekuwa na mchango mkubwa. Kwa hiyo pia itakuwa ni component ambayo inakwenda kupamba tuzo za mwaka huu 2022, au tuzo za mwaka jana 2022 ambazo zinatolewa tarehe 29 ya mwezi wa 4 2029 pale 2023 Superdome Masaki.